Yes, mtazamaji wa VOT Media, karibu sana tuzungumze michezo kama ilivyo kawaida, na tuko hapa kwa lengo moja tu la kuzungumza michezo. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media kuendelea kuwa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu bila utuo. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, niko na Elias Kafaransa, mchambuzi nguli pia masuala ya michezo, kuzungumza uchambuzi wa kina kuelekea kwenye mchezo wa siku ya leo kati ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas dhidi ya kikosi cha wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar, mechi ambayo kimsingi itafanyika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam majira ya saa 10 kamili za jioni. Nyuma kamera ni Comic Cliff. Endelea kututembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, VOT_media, ili tuweze kwenda sambamba, tuende sawia kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza. Tunafahamu fika mechi ya leo ni mechi ya kiporo kwa Simba, ni mechi ya tisa. Simba anakwenda kucheza akiwa katika nafasi ya tano kwenye msimamo, anahitaji ushindi ili kuanza kurejea kwenye zile nafasi ambazo mara kadhaa tumekuwa tukishuhudia Simba ikiwa kwenye nafasi hizo. Tutazungumza sana kuhusiana na mchezo huo. Elias Kafaransa, karibu sana tuzungumze michezo.
Naam, asante sana. Asante, nimefika na nipo tayari kuzungumza michezo.
Asa kubwa zaidi ni mechi ya Simba.
Ndiyo.
Mechi ya Simba inafanyika siku ya hivi leo. Ni mechi ambayo imekuja kwenye mazingira ambayo Simba na mechi nyingine siku ya Jumanne. Tunasema hii mechi iko very trick. Imekaa kimkakati sana. Leo ni Ijumaa, baada ya siku chache wanacheza dhidi ya Wydad Casablanca, mechi muhimu sana ambayo itafanyika uwanja wa Taifa. Mechi kama ya leo, kulingana na mazingira inaweza ikawa ina ugumu kiasi gani kwa Simba hususan upande wa benchi la ufundi la Simba chini ya kocha Benchika?
Yes, mechi ya leo ni moja kati ya mechi ambazo tunazitaja kuwa moja ni kama mechi ngumu sana. Yaani tuseme kwamba ni mechi ngumu kulingana na kwamba Simba iko kwenye kipindi ambacho iko kwenye competition nyingi. Maana yake kwamba sasa hivi inacheza ligi lakini pia inahitaji kucheza ligi ya mabingwa ambapo kama ambavyo umetaja na mchezo siku ya Jumanne dhidi ya Wydad Casablanca ambao waliwafunga. Lakini pia kule kwenye ligi ya mabingwa position waliopo ni mbaya sana. Kwa maana hiyo kwamba wanaenda katika mchezo wa siku ya leo, lakini huku kuna maswali mengi sana yakijiuliza kwamba nini tutakifanya katika mchezo wetu ujao ili na sisi tuweze kupata alama ambazo zitatusogeza kwenye position nzuri kule kwenye ligi ya mabingwa. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho kinaleta ugumu kwenye klabu ya soka ya Simba. Kingine ni kikosi cha Simba. Bado hatujapata kikosi cha Simba kila ambacho kwamba kina uhakika wa kwenda kutupatia matokeo. Benchika ndo ameingia kwenye klabu ya soka ya Simba. Tumemwona ni kama anahitaji kutumia wachezaji ambao wana kasi sana. Sasa tatizo linakuja, wachezaji wale wenye kasi wana usahihi wa matendo katika eneo la mwisho. Ni kitu ambacho bado hatujakishuhudia kwenye klabu ya soka ya Simba. Tumeona mechi ambazo amecheza dhidi ya Jwaneng Galaxy, tumeona dhidi ya Wydad Casablanca. Ni kweli wana kasi, kuna ile ambao wanaonyesha kina Saido, Kibu Denis, lakini bado wanapofika katika eneo la mwisho bado usahihi wa matendo kwa wale watu wote watatu ni mdogo sana, kitu ambacho kimekuwa kikiipa Simba ugumu sana katika kupata matokeo. Lakini pia kuna wakati mwingine hata safu ya ulinzi inakuwa inavurugika, inakosa mpangilio ambao unaweza wahimili wapinzani kiurahisi na kuweza kuwatoa kwenye njia, kitu ambacho kimeleta ugumu. Kwa hiyo kwenye mchezo wa leo bado Benchika yuko kwenye kipindi cha kuhitaji kwamba awe na wachezaji aina ya wachezaji ambao anawataka, lakini bado waende wakampe matokeo, kitu ambacho ni kigumu kulingana kwamba tunaona Saido akikokota mpira mwisho wa siku anaenda kupoteza, kupiga pasi ama kufunga, ni kitu ambacho kimepungua sana. Kibu Denis vile vile ni mpambanaji kweli, anafanya mambo mengi uwanjani na quality yake kwa kiasi fulani imeongezeka, lakini bado hauna uhakika sana wa kwamba ataenda kukupa bao. Ndio maana hata ukitaja sasa hivi tangu kuanza kwa msimu ana mabao mangapi, utaona kwamba ni aina ya mabao ambao huwezi ukaingia kwenye mchezo ukiwa unasema huyu hapa ataenda kutupatia mabao. Vile vile kwa Onana. Sasa kama wale watakuwa hawana usahihi mkubwa wa matendo, basi hata nambari 9 atakuwa katika wakati mgumu katika kuhakikisha kwamba anaingia nyavuni. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinaongeza ugumu pale na kusema kwamba mchezo wa leo utakuwa mgumu. Lakini pia tu hata unapozungumzia klabu ya soka ya Kagera Sugar dhidi ya Simba, ni mchezo ambao kihistoria umekuwa mgumu. Yaani miaka mingi haijalishi kwamba mwaka huu kuna wachezaji huyu na huyu, mwakani kukawa na mabadiliko akaongezeka nyota wengine, bado tumekuwa tukishuhudia tough game. Kwa hiyo hata siku ya leo bado kitu kama hicho Kuna uwezekano mkubwa sana wa kwenda kuonekana.
So, kocha Benchika anazungumza, anasema kwamba mechi ya leo atakwenda kufanya rotation pia kwenye squad yake. Kwa aina ya kikosi cha Simba unaiona rotation ikifanya kazi, kwa maana ikiwapo matokeo yale ambayo wao wanahitaji kuelekea mechi ya Wydad Casablanca?
Bado ni vigumu sana kwa sababu tunaweza kukiangalia kikosi na kutambua kwamba kama kitafanya rotation kina uwezo wa kupata matokeo. Tunaweza kukiangalia kupitia sabu ambazo wamekuwa wakifanya kwenye mechi zilizopita. Ni kwamba ameanza na hiki kikosi, kwa baadaye akija kubadilisha akaingiza huyu na huyu, wanaenda kuleta kitu cha tofauti, kitu ambacho tumeona kimekuwa kigumu. Kwa mfano kwa Benchika hapa tangu aingie, tuzungumzie zaidi kwa Benchika. Tumeona watu ambao wamekuwa akiwatolea sabu ni watu kama akina Chama, kitu kama akina Luis, watu kama akina Mzamiru, lakini pia Moses Phiri, ni watu ambao wamekuwa wakitokea kule.
Mzamiru Yasin.
Je, kuna kitu kipi ambacho wamekuwa wakienda kukileta ambacho wenzao wameshindwa kufanya na wao wakaenda kuleta matokeo? Kwa hiyo mambo ya rotation kuna uwezekano mkubwa ndio yakaenda kuvuruga zaidi wakati mwingine, kulingana kwamba bado hatujashuhudia na kikosi chake mwalimu bado hajakaa sawa na kuwatambua kwamba wachezaji wa aina ambayo nataka hawa hapa na kwa namna gani wanaweza wakacheza pamoja kuweza kuleta matokeo. Kwa hiyo bado kutakuwa na ugumu tu, yani hata kama akifanya rotation kazi alionayo ndio hiyo mwalimu Benchika.
So matokeo ya mechi ya leo Simba yana maana gani kwenye mechi zinazokuja? Yaani tutazame kila aina ya matokeo ambayo Simba akipata leo, impact yake ama effect yake ipo vipi kuelekea mechi ya Wydad Casablanca? Kama wanapata sare, kuna madhara gani? Kama anashinda kuna faida gani pia, na kama anapoteza huu mchezo unaweza ukasadifu nini kuelekea mechi ya Waarabu Wydad Casablanca?
Yes, kwanza nianze na kama atapata matokeo. Kuna kupata matokeo, na kabla ya kupata matokeo tuanze na aina ya game ambayo atakuwa ameitoa kwa siku ya leo. Kwa sababu tutatazama kwamba mechi atakavyokuwa ameicheza siku ya leo ni vile ambavyo ametarajia na ni namna ambayo anaweza kuitumia dhidi ya Wydad Casablanca na akapata matokeo. Kama atafanikiwa kwa mbinu zake ambazo atakuwa ameamua kuzitumia huku akitazama kwamba naenda kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa, basi hicho kitakuwa ni kitu positive kwake na kitampa matumaini ya kwamba kumbe basi hata kwenye mchezo dhidi ya Wydad Casablanca ninao uwezo wa kucheza game nzuri, kwa sababu baada ya kucheza game nzuri ndipo unaweza ukapata matokeo. Kama una game nzuri, maana yake uweze ukapata matokeo. Kwa tukija kwenye swala la kama atapata ushindi, maana yake inampa matumaini sasa kwamba kumbe kile ninachofundisha kama wanafanikiwa kukifanya vizuri, basi uwezekano wa kupata matokeo upo. Kwa hiyo itaongeza confidence kuelekea katika mchezo wake dhidi ya Wydad Casablanca, kwa sababu atakuwa ameshaona kwamba kila ambacho nimeingiza kwa wachezaji wangu nikiwapanga hivi na hivi wakatumia mfumo huu nikaweka katika eneo hili mtu fulani, basi kuna uwezekano wa kupata matokeo. Kwa hiyo ukiwa unaingia huko, basi hata huko niende nikacheze hivi. Kwa anakuwa na kama na faida ya kujua kwamba ni kwa namna gani akaingia dhidi ya Wydad Casablanca ili kuweza kukifanya kikosi chake kionekane kiko imara. Lakini ukija kwenye matokeo ya sare, lakini pia hata matokeo ya kupoteza, maanake ni aina ya matokeo ambayo yataongeza pressure kubwa kwa mwalimu, kwa sababu itakuwa inamuonyesha kwamba bado kikosi chake hajakitambua vizuri, bado hajaelewa kwamba wachezaji gani awatumie kwa nyakati gani, substitution za kwake atumie zipi, ni kwa namna gani ataleta matokeo. Kwa hiyo itakuwa ni kwamba anaingia tena kwenye mchezo dhidi ya Wydad Casablanca akiwa bado kwenye majaribio ya kikosi. Tofauti na kwamba kama atapata matokeo na akatoa game nzuri, maana yake kuna picha fulani ambayo anakuwa ameipata kwamba nina uwezo wa kuingia hivi na nikafanikiwa.
Kabisa, utabiri wako ni upi mechi ya leo?
Ya utabiri wangu kwenye mechi ya leo, uwezekano wa Simba kupata ushindi kwa magoli ya kiasi cha chini sana ama sare ni hivyo.
Ni mkubwa, yaani kwamba Simba hawezi pata ushindi kwa kiwango kikubwa.
Hata kama akishinda si kwa mabao mengi, ni kwa kiwango cha chini sana.
Kabisa. Mtazamaji wa VOT Media, huyo ni Elias Kafaransa, mchambuzi wa masuala ya kimichezo, na huu ni uchambuzi wa dakika 10 za kuzungumza kuhusiana na mechi kati ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas dhidi ya wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar, mechi ikifanyika uwanja wa Uhuru saa 10 kamili za jioni. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Asante, endelea kusalia hapo hapo ukiendelea kuifuatilia VOT Media, like, comment, share.
Lakini pia subscribe channel yetu. Pasi kusahau pia una nafasi ya kuturn on notification huwa kwanza kuzipata taarifa zetu. Asante, uwe na siku njema.
Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi wajumbe. Wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.